Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitafundisha au nitaelekeza misingi mitano ya kujifunza motion graphics. Nafikiri tulianza na somo la kwanza, hili ni somo la pili. Tulianza na somo la kwanza siku zilizopita, nafikiri jana nilielekeza somo la kwanza ambalo lilijikita zaidi kuelezea introduction to motion graphics. Na sana nilijikita kuielezea program, namna ya kuifungua program, namna ya kufanya setting ya project yako au composition yako na baadhi ya parti mbalimbali kwa ndani ya program yako ya After Effects. Lakini siku ya leo nitajikita kukuelezea kanuni tano za kujifunza motion graphics. Sasa nguzo hizi tano nitajikita kukufundisha position, japokuwa leo nitajikita sana kwenye kufundisha position, lakini nguzo ya pili utajifunza scale, nguzo ya tatu utajifunza ni rotation, nguzo ya nne utajifunza ni anchor point, nguzo ya tano utajifunza ni kitu kinaitwa opacity. Huu ndio msingi wa kwanza kabisa wa kuanza kufanya motion graphics. Lazima uanze kusoma position. Position inafanya kazi gani? Utakuja tena utajifunza rotation inafanya kazi gani? Utakuja tena utajifunza scale inafanya kazi gani? Anchor point inafanya kazi gani? Alafu tutamalizia na opacity. Kwa hiyo hapa nitaanza kufundisha nini maana ya position, inafanyaje kazi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, kama unavyoweza kuona hapa kwenye project yangu hii motion niliyoitengeneza hapa, kitu ambacho nimekitumia ni position. Nimetumia position, maana yake hapa nimetumia x axis, maana yake kukifanya kitu kitoke kulia au kushoto, kulia au kushoto. X axis maana yake ni horizontal, maana yake kulia au kushoto. Y axis maana yake ni juu au chini, unacheza na vertical au tunaita y axis tunaita ni vertical sana sana, lakini x axis ni horizontal, ulalo, lakini y axis ni muinuko au kuinuka. Hiyo ndiyo y axis. Kwa hiyo mada kubwa au key point kubwa tutakazozizungumzia kwenye swala zima la position, tutaangalia y axis and x axis. Nitakacha kufanya nitafuta hizi hapa layer zangu hapa. Nafikiri kila mmoja anajua na sehemu ya layer, layer ni hizi hapa. Nitakuja hapa nitastopisha, nitakuja nita highlight hizi layer zangu hapa. Hizi layer nita delete zote, nitafuta. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja hapa juu sehemu ya rectangle tool au sehemu ya shape tool, nitachukua shape yangu, nitakuja nitachora hapa hivi. Nitachora hivi. Nitachora hapo hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya ni nini au kinachofuata ni nini? Nimesema leo nitafundisha position. Ukishachora umbo lako, unapotaka kufanya motion au kulifanyia movement umbo lako, cha kuzingatia unakuja kwenye layer yako, kwa sababu kila utakachokifanya hapa kitaonekana kwenye upande wa layers hapa. Kwa hiyo hapa nimechora umbo langu limeonekana kwenye layer yangu kwamba hapa ni shape layer ambayo tayari ambayo nimechora hili umbo la rectangle. Lakini nikitaka kubadilisha rangi hili umbo langu nitakuja hapa juu. Utaliselect umbo lako kwanza, utaona hapa juu kumeandikwa fill and stroke. Kwa hiyo unaweza ukachagua fill au stroke kama kwenye program nyingine za Adobe Illustrator au Adobe Photoshop. Kwa hiyo hapo unaweza nikaja hapa ni kwenye fill nikabadilisha rangi. Let's say nitaweka rangi ya pinki pinki fulani hivi. Nitabadilisha rangi, nitaweka pinki, nitabonyeza okay hapa. Nitabonyeza okay. Kwa hiyo hapo unaweza ukachange rangi, lakini hapo unaweza kutumia stroke badala ya fill. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Sasa ninapotaka kufanya movement ya hii umbo langu au object, cha kwanza nitaselect layer yangu ya umbo, alafu nitabonyeza P kwenye keyboard. Ukisha select ile layer yako ya umbo, bonyeza P kwenye keyboard. Utabonyeza P. Ukishabonyeza P hapa kwenye, ukishabonyeza P tu itakuletea neno position hapa kwa chini kwenye layer. Chini ya layer utaona neno position. Sasa ukishaona sehemu ya position, kuna namba sehemu mbili ambapo imetenganishwa na mkato. Kuna namba ya kwanza ambayo iko kushoto na namba nyingine iko kulia, imetenganishwa na mkato. Kwa hiyo namba ya kwanza hii ambayo iko kushoto, maana yake hii tunaita x axis.
Lakini wakati huo hii namba ya upande wa kulia inaitwa Y axis. Je, nini matumizi yake? Kwa hiyo tunapokuja kwenye namba ya kwanza, ukileta kasa yako hapa kwenye hii namba ya kwanza, ukileta kasa tu hapa, alafu ukabonyeza kwa kukandamiza bila kuachia, ukipeleka kulia bila kuachia ukiwa umekandamiza, utaona namba zile zinaongezeka, alafu na umbo lako linahama, linaelekea kulia. Lakini nikirudisha kushoto, maana yake umbo langu linahama, linaelekea kushoto. Huo ndio mfumo wa motion graphics itakavyokuwa. Nita undo kwa kubonyeza Control Z. Nita undo kurudi katika umbo langu lirudi hali yake ya kawaida. Nita undo Control Z. Hivi. Hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukifanya, X axis inatusaidia sisi kulipush umbo au kulisogeza umbo liende kulia au kushoto. Lakini Y axis nitaleta kasa yangu tena kwenye Y axis, namba za upande wa kulia. Nitaleta kasa yangu hapa, alafu nitabonyeza kwa kukandamiza. Nikibonyeza usiachie, kandamiza. Peleka namba zako, ukipeleka hiyo kasa yako kulia, utaona umbo lako linaenda chini. Ukipeleka namba zako kushoto, utaona umbo lako linaenda juu. Na hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunacheza na tutakuwa tunafanya animation kwa kutumia vertical, hizi vertical point. Kwa hiyo hapa kwenye position tutacheza na umbo au object yoyote, aidha liende kulia au kushoto au liende chini au juu. Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya, au hivi ndivyo itakavyokuwa inafanyika. Kwa hiyo nita undo Control Z. Baada ya hapo sasa nitakuja tutumie sasa concept ya kuweza kutengeneza motion ndogo hapa ili upate kuona matumizi ya x axis and y axis. X axis ni hizi namba za kushoto, y axis ni hizi namba za kulia. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Sasa cha kufanya, tutakuja huku sehemu ya timeline, eneo ambalo animation yetu inafanyika hapa, ili eneo hili hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa. Hii sehemu ya chini kabisa kama unaweza kuona naigusa, hii ni sehemu ya kuzoom timeline yako. Una zoom ili upate kuona. Hii hapa una zoom. Hii una zoom. Kwa hiyo unaweza ukazoom kama nimezoom hapa mpaka hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni nini? Nataka huu ni mshale kama wa saa. Huu hapa ni mshale kama wa saa. Sasa tunachokifanya ni kitu gani? Huu mshale ndio utakuwa unatembea kadri motion yetu inavyokuwa inatembea, utakavyokuwa umeplay au video yako itakavyokuwa umeplay ndivyo effect itakuwa inatokea. Nafikiri umenielewa. Sasa kikawaida kuwa na logic moja hivi, technique moja ambayo nakupa. Hakikisha, kwa sababu unapokuwa unafanya motion graphics unategemea mwanzo ili umbo linakuwa halipo, kwa sababu ndio video yako inaanza. Kwa hiyo tunapokuwa tumetoka huku tunatarajia ili umbo lako lisiwepo hapa, lakini linapokuwa limefika sehemu kwa muda fulani au sekunde kadhaa liwe limeonekana, kwa sababu huwa linabeba taarifa. Kwa mfano hapo unaweza kaandika labda After Effects cause, wakati huo linakuwa halionekani, lakini baada ya muda ndo linaonekana kuleta taarifa. Kwa hiyo nataka inapofika sekunde moja hapa, ili umbo langu ndo lipo hapa lionekane. Kwa hiyo sasa ili kutengeneza ili umbo lako lipate kukaa hapa, kwa mfano tunataka kwamba linapofika sekunde moja umbo lako lionekane. Sasa hapa kwenye position, ili umbo lako lipate kubaki hapa, utakuja kuweka linapokuwa umbo lako lipo kwenye position ya x axis 960 na 540, umbo lako ndo libaki hapa. Kwa hiyo utaweka keyframe. Lakini huu mshale unapokuwa unaanza mwanzo, huu mshale unapokuwa unaanza mwanzo, yani inamaanisha video yako inapokuwa inaanza, ili umbo lisibaki hapa, inatakiwa lihame, litahamia huku. Kwa hiyo utakuja kulibeba tu. Wakati huo ukisha add point huku au ukisha add hii tunaita keyframe huku mbele, ambapo umbo litakuwa limefika eneo la kioo au le eneo la screen. Wakati unakuja kurudisha nyuma huku ili umbo lisionekane wakati linaanza, maana yake keyframe itaji add automatic. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa kwenye umbo au utakuja hapa kwenye hii x, no, kwenye yes, kwenye x axis hapa utahakikisha unaleta kasa yako hapa, Unabonyeza then unapeleka hivi. Unabonyeza tena unapeleka hivi mpaka itakapopotea hilo umbo lako. Unapeleka hivi mpaka itakapopotea hilo umbo lako. Hivi hivi mpaka hapo. Kwa hiyo hapa utakapo play, kwa sababu hapa namba zilizokuwa tumeweka hapa, maanake namba tumeziforce zile namba ziongezeke kwa kurudi nyuma. Kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo kadri namba zitakazokuwa, kadri hii line itakavyokuwa inatembea wakati nimeplay, itakuwa inajikalculate mpaka umbo litakapokuwa limefika center. Kwa hiyo ndivyo inatengeneza motion yako. Kwa motion yako itakuwa iko hivi. Nikiplay hapa itakuwa iko hivi. Hivi. Sitakuwa umenielewa. Itakuwa iko hivi. Kwa hiyo hiyo tumecheza na mini position kutengeneza aina hiyo ya motion. Umbo letu tumeliruhusu umbo litoke pembeni liende katikati. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa ya kufanya motion graphics kwenye programu ya Adobe After Effects. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Nitarudia tena. Nitarudia tena. Nitarudia tena. Nita undo kwa Control Z, nita undo tayari mpaka hapa. Unachotakiwa kukifanya hapa ndio umbo lako lipo. Hii ndio sehemu umbo lako linatakiwa lije litokee, lionekane, lifike hapa. Kwa hiyo eneo hili kama tayari umbo lako lipo sehemu unayoitaka, uta-add keyframe. Maana yake inapofika sekunde 1 nataka umbo langu, au sekunde 10 nataka umbo langu lionekane. Utaweka keyframe kwa lile eneo ambalo tayari umbo lako lipo na unataka likifika muda huo umbo lako sasa lionekane hivi. Utaweka keyframe. Lakini sasa unapochukua huu mshale, unapoanza mwanzo, nataka ili umbo langu lisionekane hapa. Kwa hiyo either unaweza ukaja kulibeba, unaweza ukaja hapa kwenye x axis ukabonyeza then ukawa una scroll kurudisha umbo lako huku, au unaweza ukalibeba tu lenyewe hapa ukabonyeza kwa kulishikilia, afu utarudisha nyuma hivi. Hapo unakuwa tayari keyframe imejiadd automatic. Maana yake inapoanza timeline yako hapa, inapoanza muda wa unapo play video yako inapoanza, maana yake ili umbo litaonekana, lakini inapofika dakika 10 ndio umbo lako litaonekana. Kwa hiyo tukiplay hapo utaona umbo lako linakuja taratibu hivyo. Umeshanielewa? Umbo lako linakuja hivyo. Nafikiri umeelewa logic ambayo nimeitumia hapa. Lakini sasa ukiangalia hapa mazingira yake, hili umbo haliko smooth, haliko smooth. Umeona linakuja tu ovyo ovyo, haliko smooth. Sasa ili uweze kufanya motion yako iwe smooth, kuna kitu tunakiita easy ease. Kwa hiyo hizi keyframe zako lazima tuzifanyie easy ease. Utaselect hizi keyframe, utaselect kama unavyofanya kwenye program nyingine ya Adobe Illustrator au Adobe Photoshop. Mimi nitakuja nitakandamiza hapa, nitaselect hizi zote, nitaselect hizi keyframe zangu zote mbili. Nita right click hapa kwenye keyframe hapa. Hakikisha unabonyeza kwenye keyframe mojawapo. Ukisha select zote, hakikisha unakuja kuselect kubonyeza kwenye keyframe mojawapo. Uta right click. Uta right click, kisha utakuja hapa kwenye keyframe assistance hapa. Alafu utakuja kuchagua kitu kinachoitwa easy ease hapa. Utachagua easy ease. Keyframe zako zitabadilika structure, zitakuwa katika muonekano huu hapa kama unaweza kuona. Sasa hivi ukiplay utaona inaleta muonekano fulani hivi. Ukiplay sasa hivi utaona yes, ina muonekano fulani ambao ni smooth, tofauti na mwanzo. Ukiplay tena utaona inaleta muonekano fulani hivi wa smooth. Sasa basi, kitu cha kuzingatia, unapokuwa umeshaweka keyframe zako kwa mara ya kwanza, umbo au motion au animation yako haitokuwa smooth hadi utakapokuwa umeongeza kitu kinachoitwa easy ease keyframe. Unapoweka easy ease unazifanya ile motion au ile speed iwe katika hali ya smooth. Hapo nafikiri umenielewa. Lakini usmooth ule unakuwa bado wewe haujalenga. Kuna technique ambayo nitakufundisha sasa hivi hivi karibuni upate kujua namna ya kutumia graph editor ili kusmooth the way unavyohitaji wewe umbo lako limove kwa kiwango gani. Nikisema the way umbo lako limove kwa kiwango gani, nazungumzia hivi. Kuna technique ambayo umbo lako linaanza kwa nguvu alafu linamalizia slow. Lakini kuna technique ambayo umbo lako linaanza slow linaenda kwa nguvu alafu linaenda kwa nguvu. Kuna technique ambayo linaanza slow linakuja fast, yani inaanza slow fast alafu slow.
Kwa hiyo hiyo ndio technique ambayo tutakuja kuitumia kwenye swala zima la graph editor. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nimekiadd hapa sasa hivi, nimeadd tu easy ease keyframe ili kufanya motion yangu iwe smooth. Kwa nikibonyeza hapa sasa hivi unaona motion yangu inakuwa iko smooth. Nikiplay hapa utaona motion yangu inakuwa iko smooth hivi. Hivi. Hivi kama unaweza kuona hivi. Hiyo ndio kazi ya easy ease. Lakini sasa nitakuja nitaselect hizi keyframe tena ambazo nimezifanyia easy ease, nitaziselect then nitakuja kubonyeza hili eneo hii hapa kama graph inaitwa graph editor. Nitabonyeza tu pap. Nikishabonyeza utaona itaniletea hii graph. Kama haitakuwepo hii, utakuja hili eneo sehemu ya jicho kwa mbele hapa kama vile ni document, utabonyeza hapa then utakuja kuchagua sehemu ya speed. Itakuwa kama we hauioni, maana yake itakuwa imejichagua kwenye graph au tiki imekaa kwenye graph. Kwa hiyo utakuja kuiselect edit speed graph, utaweka tiki kwenye edit speed graph, itatokea kama hivi. Baada ya kutokea kama hivi, maana yake hapa tutakachokifanya, nitakueleza behavior ambazo huwa tunazifanya hapa, tabia ya grafu. Tabia ya grafu, kwa mfano, nitaselect point hii hapa. Hii point nitachukua hii doti, hii hapa doti, nitaipeleka kulia. Alafu nitachukua hii doti ya kushoto, no, nitaipeleka kushoto, alafu nitachukua hii doti ya kushoto, nitaipeleka kushoto tena. Hapa nimetengeneza kadri, hapa nimetengeneza mlima. Maana yake motion yangu itaanza kwa nguvu alafu itamalizia slow. Kwa kama unaweza kuona hivi, itaanza hivi. Itaanza kwa nguvu alafu itamalizia slow kama unaweza kuona. Itaanza kwa nguvu alafu slow. Itaanza kwa nguvu alafu slow kama unaweza kuona. Hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio matumizi ya graph editor. Lakini kama nitaweka hivi, mlima nitaweka katikati hivi, maana yake itaanza slow, itakuja fast alafu slow. Utaona hapa itakavyotokea. Umeona? Itaanza slow alafu kwa nguvu slow. Hivyo. Nafikiri unanielewa vizuri logic ambayo inatumika hapo. Hiyo ndio technique ambazo huwa tunazitumia. Lakini pia kuna kingine ninachotaka kukufundisha hapa ni kwamba nimekufundisha kwa nguvu slow, alafu slow kwa nguvu slow. Hapa kuna logic nyingine. Sasa hivi tuweke slow alafu ije fast hivi. Slow alafu iwe fast. Utaona itakavyokuwa hapa. Umeona? Slow alafu inakuja fast. Slow alafu inakuja fast. Sasa kitu ambacho nataka nikufundishe kwamba nataka umbo lije alafu sasa liondoke. Lije alafu liondoke. Kitu ambacho tunakifanya hapa, lazima umbo lako linapokuwa linatoka huku litoke kwa spidi alafu lije taratibu. Hiyo ndio technique ambayo huwa tunaitumia siku zote kwenye kazi zetu za motion graphics. Umbo linapokuwa linaingia au logo inapokuwa inaingia, lazima ije kwa nguvu alafu imalizie slow, kwa sababu ule muda ndio mtu anakuwa anasoma, anasoma kama ni tangazo, kama ni nini, anakuwa anasoma. Ushanielewa? Kwa hiyo lazima hapa umbo lako lianze kwa nguvu alafu lije hivi, lije slow hivi. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kuwa anasoma, anaweza akawa anasoma. Lakini kitu kingine nitabonyeza hii graph editor ili kurudisha kuona keyframe zangu. Nitarudisha keyframe zangu kwa kubonyeza hapa, kwa kuzima hapa. Ukibonyeza kwenye graph editor itakuja hivi graph, lakini ukizima ili eneo utaona inakuletea keyframe zako. Kumbuka kadri umbo linavyotoka huku, time, I mean, huu mshale wangu wa saa unapokuwa unaanza mwanzo au video yangu inapokuwa inaanza, kadri inavyokuwa inaenda mbele, ili umbo langu ndo linazidi kuja kukaa hapa. Kwa hiyo keyframe hii hapa, maana yake hii keyframe ndio umbo limekaa hapa. Maana yake imebeba point ambazo zimefaa, yani pointi zake zinaruhusu umbo kukaa hapa. Lakini hii keyframe ya huku pointi zake zimeruhusu umbo lisogee nyuma. Si umenielewa? Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo keyframe hii hapa ni muda wa umbo kukaa hapa. Lakini keyframe hii hapa maana yake wakati muda umbo lako halipo kwenye screen. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitakopi hii pointi wakati umbo lako liko hapa, ili nijue ni muda gani ili umbo likae hapa. Kwa hiyo nitakopi hii keyframe nitaipaste hapa mbele. Maana yake hapa hakuna effect itakayotokea kwa sababu zote hizi pointi Zote hizi keyframe ni za aina moja, umbo liko hapa hapa, maana yake hapa kuna effect itakayotokea. Nimeweka hivi ili hapa ndio muda ambao umbo langu litakuwa liko hapa, mtu anasoma habari itakayokuwa imekuja. Lakini sasa inapokuwa kutokea hapa kwenda huku, nataka hii umbo langu lielekee kabisa kushoto lisionekane. Kwa hiyo nitakuja hapa nitapeleka umbo langu lisionekane, ndio keyframe ambayo nimeweka huku. Nitapeleka tena kulia lisionekane. Kwa hiyo itakachofanyika hapa, motion yetu utaiona iko hivi, itaanza hivi pap, alafu hapa itakaa itaondoka, itakuja hapa itakaa itaondoka, itakuja hapa itakaa itaondoka. Kwa sababu nikisema kwamba hii keyframe ya hapa ambayo nimeiduplicate, hizi keyframe ambayo inafanana nikaduplicate, nikiitoa hapa manake kuanzia hapa kwenda huku umbo itakuwa linaondoka. Kwa hiyo itakuwa ili umbo halina muda wa kukaa pale. Kwa hiyo lazima kwanza ili umbo likae kwa muda fulani, ili mtu kwanza aweze kusoma ule ujumbe ambao umbo limeleta. Kama ni taarifa, kama ni message, kama ni chochote ambacho ujumbe na nini, kwa sababu hili ni tangazo. Kwa hiyo lazima mtu kwanza asome. Kwa hiyo lazima kuwe na muda fulani ambao mtu ataconcentrate kusoma, then ndo liondoke lile umbo, likaribishe umbo lingine au taarifa nyingine. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hii ndio tabia ya motion graphics au principle tunazozitumia kwenye motion graphics. Kwa hiyo hapa nilipo duplicate, kwa sababu hapa kwenye huu umbali ambao unaona kutoka kwenye pointi hii na pointi hii ambazo zinafanana, hapa katikati ni muda ambao ili umbo litakuwa katikati, ambao litakuwa hapa kati kwenye screen. Lakini nikisema let's say nitoe hii ya mbele, nitoe hii point ya mbele, utaona umbo halitakaa. Umbo halitakaa, maana yake likishakuwa linakuja tu hapo, likifika hapa linaondoka. Umeona? Umeona linaondoka. Halitakaa. Ili liweze kukaa lazima ni copy hii keyframe ambayo iko katikati, niipe muda kwa hapa kwamba hapa mimi na faili umbo langu litakuwa lina sustain kwa hapo. Nita copy, nita paste hapo. Kwa muda huu hapa gap hili, maanake umbo litakuwa liko hapa center. Kwa nataka sasa umbo langu linapokuwa linataka kuondoka, nafikiri kuanzia hapa umbo langu ndio litakuwa linaondoka hapa. Kuanzia hapa umbo langu litakuwa linaondoka kuanzia hii point ya pili ambayo niliduplicate. Nita copy, no, nita select hizi keyframe ambapo ile inayoruhusu umbo langu sasa kuondoka na ile point ambayo umbo langu linakuwa limeshaondoka. Nitazi select hizi point. Nitazi select, nitakuja kufungua graph editor, alafu sasa nitakuja kuzifanya. Nitataka sasa umbo itoke slow alafu iondoke fast. Itoke slow alafu iondoke ikiwa fast hivi. Kwa animation yangu nikizima hapo itakuwa hivi. Hivi, itakuwa hivi. Hivi. Umeona kama unaweza kuona hapo. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu ambacho ni logic ambayo nimekuelekeza hapa, ni muhimu sana kuishika hii. Hivi. Hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Hivi. Hivi. Keyframe nimeduplicate keyframe kwa sababu ni umbali ambao, kwa sababu keyframe zote zinafanana, maanake keyframe hiyo niliyoiduplicate, maanake umbo likiwa katikati halitembei, likiwa limefika destination yake, sehemu ambayo msomaji anaweza akasoma. Nikaiduplicate nikaipa umbali fulani, kwa sababu pale katikati kwenye lile gap hakutakuwa kuna effect yoyote, kwa sababu zile pointi zote ni umbo kukaa kati. Lile gap naloliweka ni kwamba lile umbo litakuwa limesustain kwa ule muda wa gap ambao nimeweka. Kwa hiyo lile gap lile ndio litakuwa limeisubirisha lile umbo ili mtu apate kusoma ile habari kabla ya umbo kuondoka. Kwa hiyo na hii point nakuja kuiadi mwishoni ni umbo kuondoka baada ya muda fulani kukaa kwenye skrini na kusomwa na msomaji au na audience. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Hiyo ndio tekniki ambayo nimeitumia hapa kwenye hiki kitu nilichokiweka hapa. Hivyo linakuja Linakaa kidogo linaondoka, linakuja linakaa kidogo linaondoka. Kwa hiyo hapa una uwezo wewe wa kuzichukua hizi pointi zako za mwishoni, ambazo sasa hii pointi ya mwisho kutokea zero duplicate hii ya pili yake, maana yake sasa hapa huyu ndo ataruhusu umbo kuondoka. Sasa unaweza ukasema muda wa umbo kukaa hapa ni mdogo, kwa hiyo unaweza ukasogeza hivi ili gap liwe kubwa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unaongeza gap ndipo huo muda ambao ile shape yako litakuwa linakaa au linabaki ili mtu apate kusoma huo ujumbe. Kwa hiyo ukiweka gap kubwa sana, maana yake motion yako itakuwa ina umbo lako litakuwa limeganda kwa muda mrefu. Lakini ukiweka kidogo zikikaribiana, maana yake motion yako itakuwa iko very fast, umbo lako litakuwa halikai kwa muda mrefu. Na hata hivyo hivyo tunavyofanya, hata ukichukua hizi keyframe ukizikaribisha na huyu huku, animation yako itakuwa inaenda haraka kwa sababu muda umekuwa umekaribishwa. Maanake muda utakao kuwa unatumia kutoka umbo pembeni kuja katikati, kwa sababu keyframe zimekaribiana, itakuwa ni animation yako inaenda haraka sana. Kwa mfano utaona hapo, unaona? Kwa hiyo animation yako itakuwa na haraka sana hivyo. Kwa hiyo haitakiwi, lazima uipe, zipiane nafasi hizi keyframe, zipe umbali fulani ili ziweze kupata ziwe na ile motion itake place. Na sio ni logic yangu, ukiweka kuna umbali ambao ile motion yako itakuwa italeta uhalisia, isiende haraka haraka ikamchosha msomaji, iende iwe smooth, ipe umbali fulani, zisikaribiane sana hizi keyframe na wala zisiachane sana. Zikiachana sana motion yako inakuwa iko slow sana. Zikiachana sana motion yako inakuwa slow. Let's say hizi keyframe zako nizifanye ziwe mbali. Kwa mfano nitachukua hizi keyframe hapa nitazifanya ziwe mbali. Let's say nimeweka mpaka hapa ili gap lote, maanake hapa umbo litakuwa linatoka pembeni mpaka hapa kuja katikati, utakuwa unaona itakavyokuwa slow. Kwa hiyo itakuwa inakuja hivyo slow. Kwa hiyo hamna motion ya namna hiyo. Kwa hiyo kadiria umbali ambao utakuwa una ile action ya kuchukua umbo kutoka somewhere na kuja kwenye destination, hautakuwa umbali mkubwa ikafanya motion yako ikawa slow sana. Lazima ichangamke kidogo. Kwa hiyo hapo utakachokifanya nitarudisha. Lazima iwe fast kidogo, isipooze sana. Nitarudisha. Kwa hapo kiplay utaona the way itakavyo, unaona imeleta kidogo muonekano mzuri hivi. Imeleta kidogo muonekano mzuri hivi. Utaplay hapo utaona hivyo. Hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tunatumia position kwa ajili ya kutengeneza motion au msingi, kuipa object uhai wa kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo kazi ya position huwa ni kazi yake kubwa ni kulifanya umbo litoke kushoto kwenda kulia au litoke kulia kwenda kushoto. Lakini pia unaweza ukatumia logic ya, kwa sababu hapa tumetumia tu x axis, lakini kuna y axis. Nitafuta hapa, nitafuta hizi keyframe, nitafuta hizi keyframe hizi, nitazifuta. Badala yake sasa hivi nitakuja kutumia y axis. Wakati kwa mfano nataka inapofika dakika sekunde 10 umbo langu ndo liwe hapa, nitaweka keyframe hapa kwenye position. Keyframe maana yake ni hii stopwatch. Hapa kuna stopwatch ambayo utakuja kuistart hapa. Pap. Maana yake inapofika dakika sekunde 10 maana yake umbo langu ndo liwe hapa. Kwa sababu the way umu kwenye program, the way umbo litakapokuwa lina move, lina calculate, lina hesabu zile point. Kwa hiyo nataka inapokuwa y axis yangu ipo katika 540 ambapo umbo langu ndo liko hapa, umbo sasa hii keyframe inapofika hapa sekunde 40 ndo umbo langu liwe hapa. Lakini linapokuwa limeanza mwanzo, hii stopwatch yangu iko mwanzo, maana yake ili umbo nataka nilisogeze juu. Maana yake nitakuja hapa kwenye hii y axis point, Nitaleta kasa yangu, nitabonyeza, alafu nitapeleka, let's say nitapeleka chini hivi lisionekane kabisa. Kwa hiyo ninapokuwa ninaanza stopwatch hapa, umbo lisionekane hivi, lio linakuja katikati. Kwa hiyo hii sasa hivi mwanzo tulitumia x axis kutengeneza motion, sasa hivi tunatumia y axis kutengeneza motion. Umbo lako litakuwa linatoka chini au somewhere juu kuja katikati. Lakini ukitumia x axis maana yake umbo lako linatoka pembeni, yani kushoto na kulia. Kwa hiyo hapo utakachokifanya, umbo lako hapa haliko smooth sasa hivi. Hapa ukiplay haiko smooth kama unaweza kuona. Na kuwa smooth, kuplay natumia hii, natumia backspace kwenye keyboard. Natumia backspace kwenye keyboard. Natumia backspace kwenye keyboard. Nafikiri utakuwa unaelewa vizuri. Kwa hiyo utakachokifanya hapo ni nini? Au kama uwezi kutumia backspace kwenye keyboard, unaweza ukaja huku pembeni kulia, sehemu ya preview, utabonyeza sehemu ya preview, utaona hii sehemu ya kuplay. Kwa hiyo unaweza ukatumia huku au ukatumia backspace. Kwa hiyo kwa vile hapa kwenye position yetu ambayo ni y axis, sasa hivi umbo letu linakuja hovyo, haliwi smooth. Utakachokifanya, uta highlight hizi keyframe zako zote, alafu uta right click kwenye keyframe mojawapo zikiwa zote ziko selected, uta right click kwenye keyframe mojawapo, utakuja kwenye keyframe assistant hapa, utakuja sehemu ya easy ease hapa, utabonyeza easy ease ambayo ni hii hapa, utabonyeza, utaona keyframe zako zimebadilika structure. Kwa hiyo zikishabadilika structure ndio inamaanisha kwamba motion yako ipo smooth. Kwa hiyo sasa hivi ukiplay utaona iko hivi, itakuwa iko hivi. Yes, iko smooth sasa hivi. Kwa nitakachokifanya vile vile kwamba hii keyframe hii hapa, keyframe hii ni umbo ambalo lipo katikati. Kwa hiyo nitaicopy hii ambao umbo lako lipo katikati limeshafika, nitakuja kuiduplicate. Maana yake ni muda, nitengeneze muda ambao umbo litakaa katikati kwa muda gani, mtu akiwa anasoma ujumbe uliopo kwenye umbo. Alafu kutokea hapa kwenye hii point, muda ukisha kamilika na uhitaji ule ambao umbo liwe katikati, huku sasa umbo langu litaondoka. Kwa hiyo hapo nitakuja kwenye y axis point huku, nitapeleka umbo langu liondoke juu lisionekane kabisa, ili kukaribisha kuifanya vitu vingine vipate kuingia hapo. Nitaipeleka juu izame kabisa isionekane. Kwa hiyo hapa nita select hizi keyframe tena, nitakuja nafikiri hapa sikuweka keyframe, nitazichagua hizi pointi za pili za kwanza, nitakuja kwenye keyframe hapa. Nilikwambia keyframe ya kwanza inatakiwa iwe haraka haraka, inakuwa hivi, utaileta hivi, na hii hapo utaileta huku. Maanake itakuwa haraka alafu inakuja slow. Lakini huku mwishoni utakachokifanya itakuwa ni slow alafu itaenda haraka hivi. Kwa hiyo utatengeneza kitu kama hiki hapa. Utatengeneza kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo ukija ukiplay hapa sasa hivi utaona kitu kama hiki. Itakaa kidogo itaondoka. Umeona? Itakuja hivi, itakaa kidogo itaondoka. Itakuja hivi, itakaa kidogo itaondoka. Ndio motion graphics ambavyo tunafanya. Hii ni logic ya kwanza kabisa kwa kutumia position. Tutakuja kusoma scale, tutakuja kusoma anchor point, tutasoma opacity na vitu vingine. Na rotation I mean. Kwa hiyo hizi logic ukizichanganya zote ndio unapata motion iliyokamilika kwa uchache. Japokuwa kuna vitu vingine vingi vya kuongezea, kama 3D, rotation 3D na nini. Kwa hiyo tutakuja tutaongezea ongezea, kila kitu kimoja tutakachokisoma kitakuwa na kina 3D yake. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tukivichanganya ndio vitaleta muonekano sasa wa motion inayoweza kuleta mvuto. Kwa hiyo leo tutajifunza tu namna ya kutengeneza kutumia x axis kwenye position na y axis kwenye position. Hii unaweza kuiona ni y axis. Umbo linatoka chini linaenda juu au juu linaenda chini. Kwa hiyo hii ndio technique ambayo tumeitumia.